Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya muungano wetu ni eneo hili, na tunakumbuka kwamba kipengele hichi kimeingizwa ndani ya katiba mwaka 84. Mwaka 88 tulishuhudia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti alikuwa hadi anafariki alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama, alifukuzwa Chama cha Mapinduzi. Alifukuzwa kwa sababu ya madai ya utekelezwaji wa katiba ndani ya ibara hii ya 133 na 134. Na hata baadaye miaka miwili au mitatu baadaye tulishuhudia Mzee Jumbe naye anafukuzwa urais wa Zanzibar, ananyang'anywa kadi ya chama na anawekwa under arrest pale Kigamboni mpaka kufa kwake kwa sababu ya mgogoro uliokuwepo ndani ya eneo hili. Kwa hiyo ni eneo ambalo limeleta mitikisiko mikubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Sasa kwa ustawi na uhai wa muungano wetu, sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukiliangalia eneo hili na kushauri kila mwaka kwamba kuna haja kubwa serikali yetu ya muungano na serikali ya Zanzibar kukaa kitako, kulitafakari na kulitekeleza kwa vitendo eneo hili. Na hapa nataka niseme kwamba kwa mujibu wa utafiti, hapa ndio kwenye mgogoro mkubwa. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na serikali kupitia kampuni ya ukaguzi wa mahesabu wa PwC unaonyesha kuwa Zanzibar hutumia 2% tu ya mapato ya muungano na Tanzania bara inatumia takriban 98% ya mapato ya muungano. Na baada ya matumizi hayo, utafiti ulionyesha kwamba utafiti ulichukua budget za kuanzia mwaka 1999 mpaka 2004, miaka kama mitano sita hivi. Kwa hiyo walilinganisha mapato ya muungano, mgawanyo wake, na Zanzibar inapata nini na inakosa nini, na Tanganyika inapata nini na inakosa nini. Utafiti huu pia umeonyesha kwamba katika mapato yanayokusanywa kutoka kwenye mambo ya muungano matumizi yake ni 32% na 68% zinabaki kama ni ziada. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano tunatumia takriban, kwa utafiti huo uliofanywa na PwC, tunatumia 32% na 68% zinabaki. Kwa maana maana yake ni kwamba 68% sasa inabidi zigaiwe kwa pande zote mbili za muungano, Tanganyika na Zanzibar, kwa formula au kwa taratibu au kwa kanuni ambazo zimeelekezwa ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hilo bahati mbaya halifanyiki. Kanuni ya mgao wa fedha, kanuni za mgao wa fedha hizo ni 4.5% kwa Zanzibar na 95.5% kwa upande wa Tanganyika. Kanuni hiyo ya mgao wa 4.5% inatokana na ushauri wa IMF na kupitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Waziri Mkuu John Samuel Malecela mwaka 1994. Kanuni hii ndio inayotumika hivi sasa kugawana mapato na misaada kutoka nje baina ya pande mbili za muungano. Kwa kutumia mgao wa 4.5%, wastani wa fedha zinazopaswa kuwa mgao halali wa Zanzibar kwa miaka 8 ile ambayo nimeitaja pale nyuma, iliyopatikana ni shilingi bilioni 660 kwa mwaka tangu 2013-14 mpaka 2021-22. Huu ni mgao wa ziada ya mapato yanayotokana na mambo ya muungano baada ya matumizi ya ile 32% ambayo nimezungumza, baada ya matumizi ya shughuli za muungano. Hata hivyo, Zanzibar haijawahi kupata mgao wake halali kwa sababu hakuna akaunti ya pamoja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ambayo imetajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano kwenye ibara ya 133 na ibara ya 134 ibara ndogo ya kwanza. Hali hii imepelekea migogoro, imepelekea manunguniko na imepelekea malalamiko makubwa ya mara kwa mara. Na baadhi ya migogoro ni ile ambayo nimesema kwamba Migogoro hii ilipelekea Maalim Seif Sharif Hamad kufukuzwa CCM. Migogoro hii ilipelekea Aboud Jumbe Mwinyi kufukuzwa urais, kufukuzwa wanachama wa CCM na kuwekwa kizuizini mpaka kufa kwake. Kwa hiyo ni migogoro na ni mitikisiko mikubwa ambayo imekutokezea na kuitikisa muungano wetu. Kwa mustakabali, kama ambavyo nimesema, kwa uhai na ustawi wa muungano wetu, tunashauri kama ACT Wazalendo suala hili kulifanyia kazi kwa vitendo ili kuondoa sasa hizo dhana kwamba labda upande mmoja umevaa koti la muungano na sasa wao ndio wanafaidika na muungano huu. Na hata sasa tumekuwa tukiona katika kipindi cha karibuni hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hotuba mbalimbali za viongozi, shutuma za hapa na pale kwamba okay, Rais wa Jamhuri ya Muungano ni Mzanzibari, sijui waziri wa ujenzi pale ni Mzanzibari, Makame Mnyambarawa. Kwa hiyo amekuwa akipendelea zaidi Tanganyika kuliko Zanzibar. Kule Wazanzibari wanasema Tanganyika inatunyonya, vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ibara hii za katiba hadi leo miaka 50 sasa hazijafanywa kazi. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kuna haja ya kuondoa mambo haya ili sasa muungano huu uwe muungano wa haki na usawa kwa mustakabali wa pande zote mbili, na kuondoa haya maneno maneno ambayo kila siku yanazuka na yanatishia uhai mzuri wa uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapendekezo ya ACT Wazalendo ni kama ifuatavyo. Moja, ACT Wazalendo inaitaka serikali kufuata katiba ya nchi kwa kuanzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria na mapato yote ya muungano yawekwe humo. Mbili, serikali ifanye utafiti upya. Kama unavyojua, mapendekezo haya ya mgao wa 4.5% yalipendekezwa na kuingizwa ndani ya katiba toka 1984. Ni miaka takriban 40 sasa karibu. Kwa hiyo kuna haja serikali kufanya utafiti upya kuangalia, je, mgao huu bado ni sahihi au labda kuna chingine ambacho kwamba kingeingizwa. Serikali tatu, serikali igawe ziada, ile ziada ambayo nimesema takriban asilimia 64, igawe ziada ya mapato ya muungano kwa washirika wa muungano kwa mujibu wa kanuni na mgao uliokubalika na pande zote mbili. Nne, tunashauri, na hili mwaka jana tulipendekeza na mwaka huu halikadhalika tunalipendekeza, kwa sababu tunaamini kwamba tunaweza tukapata dira na mwelekeo mzuri kwa mustakabali wa kufikia kule ambapo tunakuhitaji. Tunashauri kwamba CAG kufanya ukaguzi maalum wa fedha za muungano, mapato na matumizi na fedha zinazo, kubainisha mgao sahihi wa fedha ambazo Zanzibar inastahiki kupata.